Sega. Sega baba. Vipi baba, mbona saa hizi umerudi vipi?
Nimerudi mama, nilisahau tablet kwa hiyo ndo nimerudi, nimechukua naenda kazini sasa.
Ah, pole sana mwanangu.
Asante.
Ila kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie mwanangu.
Ndio mama.
Yaani humu ndani mimi nilikuwa nahitaji mjukuu.
Hmm?
Mbona sioni hata dalili za mtu kutema tema mate wala nini, hata kulambalamba ndimu sioni vipi?
Lakini mama, hayo mambo ushaanza. Hayo mambo kuzungumzia nyumbani, sio hapa barabarani.
Hata hapa panatosha. Nyumbani vipi sasa?
Mama nenda kwenye pointi. Mama, inakuwaje kwaje hadi barabarani unazungumza vitu visivyoeleweka lakini mama?
Mimi nataka mjukuu.
Ndio unazungumzia hapa barabarani?
Eh.
Hayo mambo ya kuzungumzia nyumbani bana mama.
Wewe nahisi beki zako hazikabi vizuri wewe.
Unasema?
Au beki zako hazikabi vizuri mwanangu?
Mama, sasa hayo matusi.
Hata matusi vipi sasa?
Mama, hayo si mambo ya kuzungumzia nyumbani.
Mimi nataka mjukuu.
Alafu mama, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Angalia. Visije vidume vya ziwa vikaja vikakusaidia kumzalisha mke wako.
Sasa mama, hayo ndio mambo ya kuongea barabarani hayo?
Panatosha. Kwani unielewi?
Alafu mama, labda nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Masuala ya wajukuu unayoongelea au masuala ya mimba ni mipango ya Mungu. Kwani mimi napenda kwa hivi mama?
Mimi nahisi wewe beki zako hazikabi vizuri.
Mama, hayo matusi sasa.
Haya sio matusi.
Mama, hiyo ni mipango ya Mungu, hapo tutazungumza nyumbani, mimi nawahi kazini.
Yule unatakiwa umzalishe.
Bwana mama, utajua mwenyewe bwana mama kila siku.
Mwaka mimba, mwaka mtoto.
Mama wewe ishi vituko kila siku.
Wewe vipi wewe? Yule zalisha. Kazi ya kumnunulia nunulia vipodozi tu muda wote, vipodozi tu anapodoka muda wote tu. Zalisha yule. Mwaka huu mapacha, mwaka mwingine bebesha mimba. Wewe vipi bwana wewe? Wewe zalisha yule, mwaka unaokuja anapeleka gereji, mizigo tumboni huku. Wewe vipi wewe?
Unajua mume wangu, inafika kipindi mpaka mimi nachoka mambo ambayo yanaendelea mle ndani, yaani hata sielewi, afu yaani uko busy sana na kazi zako, huna hata muda wa kukaa hivi tunaongea, tuongee tujadili kuhusu mambo ya kifamilia, mambo ambayo vita ambavyo vinaendelea humu ndani, huna kabisa muda wote tupo kazini kweli.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kitu usichokijua mimi najua. Sawa? I know each and everything. Nini kinachoendelea pale nyumbani. Na pia nikuondoe shaka, pia mke wangu unajua. Sawa? Lakini yule mimi mamangu, wewe ni mke wangu, kwa kila mtu ana nafasi yake. Na kila mtu ana umuhimu upande wangu. Na kitu usichokijua mimi sitaki kuchanganya. Ujue hivi vitu vinahitaji muda. Yaani vitanichukua muda. Yaani mke na mama. Ndio maana naona kama nipo kimya, lakini I know what I'm doing. Okay? Mimi najua ninachokifanya mke wangu. Hauna budi kupambana. Hebu funga mkanda. Funga mkanda. Usichoke. Ni vitu tu vya kupita alafu. Na wewe kama unavyojua mama sikaja tu kutusalimia yule atakaa baadaye atarudi nyumbani. Kwa mimi najua unachokimaanisha. Yaani najua ninachokimaanisha na ndio maana nataka muda wa kutosha.
Okay, unajua vitu ambavyo vinavyoendelea, umeamua nini? Yaani una malengo gani? Yaani kipi ambacho umeamua katika hivyo vitu ambavyo unavijua na vinavyoendelea humo ndani?
Yaani kiukweli naomba unipe muda. Unajua mnanichanganya. Kiukweli, yaani ukisema niwape, yaani nikupe muda au tuseme nimeamua kitu gani, yaani tunakuwa tunadanganya. Sawa? Melissa ni mke wangu. Na unajua jinsi gani ninavyokupenda. Nakupenda sana. Lakini pia yule mimi mama yangu lazima nikae chini nifikirie kweli yani. Sitaki kukurupuka. I know, najua. Mimi najua. Mke wangu.
Okay, nimekuelewa.
Mbona kishingo upande?
Hapana.
Usijali. Eh? Kisi basi kidogo. Eh?
Ehe, wapi tena saizi?
Mama, mimi nilikuwa nakwenda kazini kama unavyojua ni muda wangu, lakini mama yake na Melissa amefika stendi pale. Kwa hiyo nimeona bora nimchukue Melissa, anitoke naye twende mpaka stendi, nimchukue mama yake na Melissa, then turudi nyumbani. Kisha mimi nitakwenda kazini.
Nimeona hapa mama yake Melissa amekuja, si kufanyaje? Nimchukue Melissa niende naye sijui hivi. Hapa boy yenu nani mnaomwacha?
Lakini mama, kwani shida iko wapi?
Shida iko wapi eh? Ina maana nyinyi mtoke hapa mwende mkajichane huko, michipsi, mikuku, misoda, mijuisi. Mimi niache hapa.
Mama, Yaani mama, asubuhi yote hii unaanza kuongelea masuala ya chips, sijui soda, mara mayai.
Nakula midoradona yenu, si ndio eh?
Kweli mama, kweli asubuhi yote hii?
Usiniangalie kama hivyo tena, wewe nakumind kishenzi wewe. Chips, kuku, soda, mayai, muda wowote unakula ukiamua kurelax. Kwani lazima ule mchana au jioni?
Yaani mama, wewe mama uishi na vituko. Labda umetunukuu vibaya. Mimi nimesema kwamba saizi ni asubuhi. Mimi nilikuwa nakwenda kazini. Mama yake na Melissa ameshafika tayari kituoni pale. Kwa hiyo natoka naye huyu, twende kituoni, nimchukue, niwarudishe nyumbani, then mimi nitakwenda kazini mama. Shida iko wapi mama yangu lakini?
Shida iko wapi mama yangu? Mguu wako mguu wangu, tunaenda wote huko huko. Abaki mtu hapa. Na wewe usipende kuniangalia mtoto, jiangalie sana wewe.
Mama,
Nakumind kweli wewe. Hapa tunaenda wote, akai mtu hapa.
Mama, unaenda wapi na fagio?
Eh? Tatizo fagio. Mguu wenu mguu wangu. Hapo hapa hapa mtu. Bwana hapa abaki mtu. Huko huko. Pato yako pato yangu wewe.